We head to Kenya, where more than 30 people have died after heavy rainfall led to a series of flash floods that swept almost half of the country.
These are houses submerged in water in the Mathare 4A in Nairobi County.
More than 40 people have already lost their lives following the destructive deluge.
Wagwan wagwan wadau, welcome to another episode of Vibes Mtaani. My name is Ian G. Of late in Nairobi County tumecheki there's a lot of rainfall. Some places zimekuwa zikiflood, specifically kama Ngara and Parklands. Nataka niingie hiyo mtaa kwanza niongee na wasee wa biz na wasee wanaishi hizo ma area ni waniambie what ways are they keeping safe. Tumeweza kuona mapicha pale kwa mtandao, mvua ikinyesha hii area yenye huko haipitiki. Biashara imekuwa vipi?
Kusema kweli mvua imetu affect kwa sababu hakuna mtu anayetaka kunyeshewa.
Biashara imekuwa baya kabisa, juu hapa drainage ni baya kabisa. Hapa ni disaster. Hata ukitaka kuvuka pande ile, unaona kuruka pande ile, unalipa.
Manzia wase wafanye kazi yao, kanjo wafanyangi kazi yao. If you look here, kicheki hapa, hii tako imejaa hapa na hii place iko na watoto. Hizi tako ziko mpaka zile tumetoa kwa hiyo drainage ya barabara. Umeona hiyo road drainage? Yes. Kuliko izibe ianze kuflood maji, sisi wanga tunang'arisha wenyewe. Hata kanjo wenyewe hatuonangi waking'arisha.
Sakaja ameshakuwa in office for some time and drainage issue is an issue that should have been dealt with a long time ago.
Because si mara ya kwanza kumekuwa na vitu kaa hizo, na si mara ya pili, si mara ya tatu. Of which ina raise question juu if ili happen mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na bado inaendelea kuhappen, ni kumaanisha then kuna mahali bado hapajafixiwa.
Mvua hata kidogo huwezi vuka pale kwa sababu lazima utafute watu wa mkokoteni wa kubebe wakuvukishe pande ile ingine, kwa sababu kumejaa maji kila mahali. Hakuna mahali maji inaingilia, hakuna drainage system, zimeblock zote, zile ziko haziwezi handle hii maji kwa sababu hii maji imekuwa mingi.
So I think gava inafaa wakuwe thorough sana kuhusu system na drainage, watafute a permanent solution.